Bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Ronaldo amezungumza leo katika ukurasa wake wa Instagram na kutoa shutuma nzito kwa viongozi wa ngumi nchini Tanzania, akisema kwamba viongozi hao wanafanya kazi kwa ubaguzi sana. HassanMwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, viongozi wa chama cha ngumi za kulipwa Tanzania wanafanya kazi kwa kubagua sana watu. Hili ni tatizo ambalo linaendelea kwa kasi kubwa sana. That's why wakati mwingine naamua kujitenga sababu ya unafiki uliopo. Pambano letu linamaliza wiki ya tatu sasa. Matokeo hayajawekwa BoxRec mpaka leo kwa sababu ambazo hazina msingi wala mishiko. Sapoti ya chochote hamna. Tunajikwamua wenyewe, bado mnaonesha jilas za kutukwamisha kwenye mipango yetu. Na kuomba waziri mwenye dhamana ya michezo na naibu waziri mfanye maamuzi ya haraka kwenye hili, haki itendeke. Huu sio Utanga na Dar es Salaam. Hili ni taifa la Tanzania. Asalamu alaikum. Akiweka na alama ya kushukuru na kuwatagi Wizara ya Michezo, naibu waziri wa michezo Hamis Mwinjuma pamoja na ukurasa wa ofisi ya waziri mkuu. Sasa Mwakinyo ameandika hayo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na kukiwa na taarifa ambazo zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii kwamba bondia huyo amezidi kuporomoka katika viwango vya ngumi kwa Afrika na dunia licha ya hivi karibuni kupambana na bondia Kuvesa Katembo. Kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, mpaka hivi sasa bondia huyo ameporomoka hadi nafasi ya 59 kidunia na wa 4 Afrika katika uzani wa Super Welter. Hapa nchini ameendelea kusalia nambari 1 katika uzani huo na watatu katika kila uzani, yani pound for pound, akiwa na nyota 2.5. Itakumbuka kwamba Mwakinyo aliwahi kuwa nambari 1 nchini Tanzania na Afrika na kuwa katika 20 za mabondia bora zaidi duniani katika uzani wake kwa mwaka 2018 alipomchapa bondia Sam Eggington na kuwa nembo ya Tanzania katika ngumi ya kimataifa wakati huo kabla ya kuporomoka. Tangu wakati huo amekuwa na panda na kushuka hadi wiki iliyopita BoxRec ilionyesha kwamba ameporomoka kwa mara nyingine, zikiwa zimepita wiki mbili tangu azichape na bondia Kuvesa Katembo Aprili 23 mjini Dodoma. Hata hivyo, matokeo ya pambano hilo bado kama nilivyokuambia hajaingizwa katika mtandao wa BoxRec, na bondia mwenyewe HassanMwakinyo ametoa malalamiko hayo kwa chama cha ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Kumbuka bondia HassanMwakinyo kwa Tanzania tunachukulia kama ni mmoja wa mabondia hodari na aliyeweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika medali ya ngumi na kuwa nembo ya nchi ya Tanzania. Sasa kutokana na kile ambacho amekiandika bondia HassanMwakinyo, watu mbalimbali kupitia katika ukurasa wake wa Instagram wametoa maoni yao. Huyu anasema kwamba anaitwa Official Isaac Chris, anasema kwamba watakuwa wameelewa shida jamaa hawataki mabondia wanaojielewa. Even Dogo Juma Choki yule wanamfanyiaga figisu sana. Sasa wiki mbili na rekodi bado hawajaweka, ameandika hivyo. Samir Bawaziri anasema kwamba shida yako wewe ni jeuri kaka, na unajua kila kitu. Angalia sasa hivi umepotea mashabiki wako na hata hauna mvuto kabisa. Leo hii wewe wa kupigana Tanzania, yani leo kuwe na pambano la Mandonga afu uwe unapigana hata mapambano yako yawe Tanga, naamini Mandonga atajaza watu kuliko wewe, na Tanga ndio kwenu, una cha kujitafakari, ameandika Samir Bawaziri huyu. Mwingine anasema kwamba anaitwa Kim Dad, anasema ukiwa na akili na uwezo wa kupambana na nguvu zako mwenyewe unapigwa, ila ukweli ni kwamba wewe ndio champion wa masumbwi brother. Achana nao wanafiki, ila waonyeshe kwa makonde yako mazito ili wajikosoe wenyewe wakiwa vitandani mwao. Mwingine anasema kwamba bango kubwa ninachokupendea homeboy haunaga kuremba, yani katika ukweli unawasanua, haijalishi watapokeaje. Ameandika Kiba pasua kichwa hivyo, anajiita hivyo. Kusema kweli hiyo ipo wazi, angalia hata kwa sasa eti wanamuonea wivu na Mandonga, eti katika pambano ya humu ndani kwa sasa hawamweki, na sisi bila ya Mandonga hatufuatilii, tunasituka mara pambano limeisha. Toka Mandonga aanze kutoka nje kupigana, basi viongozi wa ngumi hapa nchini Wamekunja. Mwakinyo ndio usiseme kisa anawazidi ujuzi kwa hili, wanaona wampromoti yule jamaa wa Moro ndio wampelekeshe kama bata, ila ukiwa unajielewa kama Mwakinyo wanakutenga, sio sawa kweli, watolewe. Ameandika hivyo. Yaani we jamaa chenyewe unajuaga ni kulaumu na kulalamika tu. Wewe si ulisemaga kwamba hautopigana na bondia yoyote wa Tanzania wala Afrika sababu uwezo wao ni mdogo? Watu wakanyamaza tu. Haya, umepigana pambano lako la kuchangia pedi pale Dodoma, unataka watu waliweka katika rekodi. Rekodi gani sasa wakati sio pambano rasmi? Pambano la Bonanza unataka liweke katika boksi rekodi, ameandika Oliver Dawson, ameandika hivyo. Mzee wa mipasho, pigana na kiduku uongelewe kama Mandonga, ameandika Chief Sangalao, amejita hivyo. Na watu mbalimbali wengine wakitoa maoni yao kutoka na kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo. Fanya mpango hapa nchini uondoke, kuna nchi zinawataka watu kama nyie. Haya ni maisha, maana hata siku hizi sikuoni bro, kumbe hali ipo hivyo. Anaitwa Osmani Mashamu, anajita hivyo. Mwingine anasema kwamba watoa comment, jitahidini mtoe comment kwa kutulia, jamaa kaongea ukweli kabisa na kawasemea mengi sana, isitokee mtu ana comment miemko, akisisitiza hivyo katika ukurasa wa Instagram. Huyu anaitwa Ones T Hazi. Mwingine anasema kwamba habari ndio hiyo, habari ndio hiyo, safi, waache makasiliko, ameandika Omar Dunia huyu. Waweke lile la jijini Liverpool brother, akiwa na vialama vya kucheka, anatania huyu, anaitwa Ali Abdalla. Mwingine anasema kwamba anaitwa Nurdin Mtani, anasema kwamba hakika wanakutenga sana, ila wajue ala ndio mtoa riziki, ameandika hivyo, anaitwa Nurdin Mtana. Na mwingine anasema fitna kibao, chuki ambazo hazina maana, pambana champion, Mungu yuko pamoja na wewe, usimtegemee binadamu. Anaitwa John Thomas, ameandika hivyo. Sasa na wewe msikilizaji, unao nafasi ya kutuandikia kwa kile ambacho amekizungumza bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini mara baada ya posti hii unaisikiliza hivi sasa, nitakuwekea kile ambacho wamekizungumza kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini kupitia kwa rais wake Chaulembo Parasa alipozungumza nami juu ya sakata hili. Muda mfupi kutoka sasa, baada ya posti hii, nitakuwekea kile ambacho viongozi wa ngumi Tanzania wamekizungumza wakimjibu bondia Hassan Mwakinyo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya tufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu hizo. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tupigie au tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika namba ambayo unaiona hapa katika screen yako, na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. News TZ.